Nashukuru tayari kwa kweli tumeweza kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa Singida DC, na tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais akafanya kazi kubwa sana kwa upande wa elimu, kwa upande wa afya, kwa upande wa maji, kwa upande wa barabara. Nianze tu kwa upande wa barabara. Kwa mara ya kwanza umeona hapo awali kwa upande wa TARURA kwa mwaka mzima kwa shilingi milioni 500 na kitu tu hapa hivyo. Lakini kwa mwaka wa fedha uliopita kwa TARURA peke yake wamepata zaidi ya bilioni 2.5. Kwa hiyo ukiangalia ni zaidi ya asilimia karibia 200 na kitu ambao wote fedha imeongezwa mara kadhaa. Kwa hiyo imesababisha kwamba sehemu nyingi vijijini barabara zimeweza kufanywa kazi vizuri zaidi. Miradi fedha yote ambayo itakiwa kuanzia Januari, yani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 2024, fedha yote imekuja na kazi imeendelea. Hili ni jambo kubwa sana. Tuna madarasa ambayo yanaendelea bilioni 1.5 ambayo iliingia upande wa Singida DC. Kazi imeshaendelewa, madarasa yanajengwa, madarasa bora kabisa. Hospitali yetu mpya ya pale Ilongero Singida DC pia vifaa ambavyo vilikuwa vimebakia, hospitali imekwisha jengwa, ilibakia vifaa tu, vifaa tiba vyote vimekwisha kuja na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nishukuru sana wajumbe wote tulipo leo, na kazi ya Mheshimiwa Rais imeonekana na jinsi ambavyo anawapenda watu wetu wa Singida DC. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Ramadhan Abed Ighondo, maana yeye ndio ambaye anaomba fedha nyingi kule juu. Kwa hiyo zimekuja, na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa sana ambayo wamefanya, na hasa kwa wataalamu wetu kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Hii ni jambo la kujivunia tunapoelekea kumaliza kuanza mwaka mwingine wa fedha baada ya kumaliza mwaka uliopita wa fedha.
Lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu wamekupongeza, unajisikiaje?
Napokea pongezi kutoka kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Singida DC. Lakini kazi hii kubwa ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaidhinisha fedha zinakuja na sisi ni wasimamizi. Kwa hiyo pongezi hizi za dhati kabisa zimfikie Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na zaidi ya yote Mheshimiwa mbunge ambaye anapambana kule bungeni, jamani, fedha ije, fedha ije, maji, si afya. Hili ni jambo kubwa, pongezi wafikie wao zaidi.
Una yapi ya kusema kwa wananchi?
Kwa wananchi ni kwamba waweze kutambua serikali ipo kwa ajili yao, na jambo likitokea kama ni changamoto, serikali ipo kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo wanakabiliana nao katika jamii wanayoishi.